Karibu katika habari za viwanjani. Jina langu ni Fatma Likwata. Mkutano mkuu wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA wafanyika jijini Dar es Salaam. Priska Kishamba amehudhuria mkutano huu na hii hapa ni taarifa yake.
Leo tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2019 ilikuwa ni siku ambayo chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam kilipanga kwamba ndipo utafanyika mkutano wao wa mwaka, na ulikuwa ni mkutano ambao ni mkutano unaofanyika kila mwaka wa kujadili masuala mbalimbali ya uendeshaji wa chama hicho, hususan mpango mzima wa soka la mkoa huu wa Dar es Salaam, ambao wao kila siku wamekuwa wanaamini kwamba soka la Tanzania kitovu chake ni mkoa huu, basi inapaswa mkoa huu kuwa imara ili kuweza kuhakikisha mambo mengine yanakuwa yanaendelea. Mkutano ambao umeanza majira ya asubuhi, ambapo mgeni wa heshima alikuwa ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania Wallace Karia, ambaye awali kabisa aliufungua mkutano huu kwa kutoa hotuba fupi, hotuba ambayo ililenga zaidi kuwashukuru wana Dar es Salaam na viongozi wa soka kwa ujumla, lakini pia kuwakumbusha majukumu yao na ukubwa wa DRFA katika soka la hapa Tanzania. Tumsikilize kwa ufupi sana Rais Wallace Karia wakati akifungua mkutano kwa hotuba fupi.
Uadilifu. Uadilifu uko sehemu nyingi sana. Uadilifu uko kwenye usimamizi wa rasilimali za vyama vyetu. Sisi kwenye shirikisho tunajitahidi, bado kuna mianyanya, lakini sasa hivi sisi ambaye ataingia kwenye anga zetu tunaondoka naye.
Mkutano ambao wajumbe wote kwa pamoja wameshiriki na kushiriki vyema katika kuzitatua na kuzitazama ajenda zote ambazo zilikuwa ziko mezani. Kwa ufupi, naye pia mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam kwa upande wa soka DRFA Bwana Kasongo alikuwa na mafupi sana ya kusema, na hasa ni baada tu ya kumalizika kwa mkutano huu ambao kimsingi wao wanaamini umekwenda kwa mafanikio makubwa.
Tulikuwa na kikao kizuri, kikao chenye utulivu 100%, na siku zote unapokuwa unafanya vizuri watu wanaona, wajumbe wana appreciate. Kwa hiyo ndio msingi wa kikao chetu kuwa na ufanisi, kikao chetu kuweza kupitisha mambo yote ambayo tumeyaleta kwa wajumbe kuweza kuyapitisha. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba wajumbe wamepitisha hesabu zilizokaguliwa za chama. Unaweza ukaona kwamba wajumbe wamepitisha bajeti.
Wajumbe ambao ni wenye viti wa FA za wilaya mkoa wa Dar es Salaam nao pia wamezungumza na Clouds TV, na hususan kuhusiana na mkutano wenyewe, namna ambavyo wameyajadili ambayo yamejadiliwa huko ndani.
Kimsingi kama ilivyo kawaida yetu Dar es Salaam, lazima mpira uchezwe na mpira uchezwe. Kama taasisi yalikuwepo mambo ya ukaguzi wa fedha, kuzungumzia kuhusu swala la uadilifu, lakini pia kuboresha mashindano yetu ya daraja ya tatu, daraja ya nne na kanda, underage teams, soka la wanawake na vitu kama hivyo.
Naamini kilichoongelewa hapa na kilichojadiliwa siku ya leo, naamini kitafanyiwa kazi sana, kwa sababu watu wote walikuwepo katika mkutano huu wote ni wapambanaji.
Kwa ufupi ni kwamba tumejadili mambo mengi, ukiacha hotuba fupi ya Mheshimiwa Rais mwenye mpira wake Tanzania, ndugu Wallace Karia. Msisitizo mkubwa ulikuwa ni kwamba viongozi rafiki wao mkubwa wawe kiongozi mwenzie, yani tukosoane kwa misingi, mbona turekebishane, lakini vivyo tusifiane pale wenzetu wanapofanya vizuri.
Kwa leo ni hayo tu kutoka hapa kwenye uwanja wa Taifa ambako ulifanyika mkutano mkuu wa mwaka wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA, mkutano ambao ulikuwa na lengo la kufahamu, kuyapitia na kuainisha yote ambayo yalikuwa ni malengo ya mkoa huu kwenye soka kwa mwaka huu wa 2019. Asante kwa kuendelea kuitazama Clouds TV. Naitwa Priska Kishamba na hii ni Viwanjani.
Tukatana na taarifa hiyo kutoka hapa Tanzania, twende viwanjani kimataifa ambapo kocha Mauricio Pochettino huenda akalazimika kurejesha nusu ya fedha alizolipwa na Tottenham Hotspur, na Inter Milan inajipanga kumsajili Arturo Vidal kutoka Barcelona. Taarifa zaidi na Yahya Njenge.
Siku chache baada ya Mauricio Pochettino kuhusishwa na kazi ya ukocha kwenye vilabu vya Arsenal na Manchester United, imebainika iwapo kocha huyo atakubali kujiunga na timu yoyote kabla ya kumalizika kwa msimu, atalazimika kurejesha kiasi cha paundi milioni 12.5 alicholipwa na Tottenham kama fidia ya kuvunjwa mkataba wake. Mkataba wa kocha huyo ndani ya Tottenham ulikuwa unafika tamati mwaka 2023 kabla ya kuvunjwa na mabosi wa timu hiyo kutokana na matokeo yasiyoridhisha. Kocha huyo amekuwa akiwaniwa kwa karibu na klabu ya Arsenal ambayo iko mbioni kutafuta kocha mpya atakayerithi nafasi ya Unai Emery ambaye ametupiwa virago wiki iliyopita.
Vyanzo mbalimbali vinasema wakala wa Pochettino amemshauri mteja wake kutochukua kazi yoyote kwa sasa mpaka msimu utakapokwisha ili kujipa nafasi ya kupumzika kabla ya mwanzo mpya katika klabu nyingine. Na Inter Milan inajipanga kuisaka saini ya kiungo Arturo Vidal kwa mkopo wa muda mrefu kuanzia mwezi Januari akitokea Barcelona. Taarifa zinasema kiungo huyo kutoka nchini Chile amepoteza furaha ndani ya Barcelona kutokana na kutokuwa na uhakika wa nafasi ya kucheza. Kocha wa Inter Milan Antonio Conte amekuwa na ndoto za kufanya kazi na Vidal kwa muda mrefu, hivyo yuko tayari kuitumia nafasi hiyo kumpata nyota huyo.
Taarifa hiyo inatufikisha mwisho wa Clouds Viwanjani na pia mwisho wa Clouds TV habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa zaidi tembelea akaunti zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Asante sana kwa kuwa nasi na nikutakia usiku mwema.